Kwa sababu almaru ala dini khalilihi, mtu siku zote anakuwa kwenye tabia na mwenendo wa rafiki yake. Utakwenda kwa mujibu wa rafiki yako anavyokuelekeza. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema, wa kam jalabat khultatu an-nasi min niqma, mara ngapi imejitokeza kuwa suala la kuchanganyikana na watu fulani, suala hilo limemletea mtu balaa. Kuna watu wameingizwa katika balaa kwa sababu ya urafiki na watu fulani. Kamsikiliza, kakaa naye, kahivi, kaenda huku, karudi, mara kabadilika, kaingia katika njia ambayo sio, na yeye hana taaluma yoyote, hana kizuizi chochote cha kumzuia, kuizuia akili yake na fikra yake dhidi ya huyu mtu mwingine. Anatekwa kirahisi tu akidhani kwamba hili ni la haki, kwamba hii ni dini, na hali ya kuwa si dini. Sasa kuna watu wameharibikiwa kimaadili, wakaingia huko katika mambo ya uasherati, wakaingia katika mambo ya mihadarati, wakaingia katika mambo ya ujambazi na wizi kwa sababu ya marafiki. Lakini pia kuna watu wameingia wakaacha dini, wakaingia katika ilhadi na kuipinga dini kwa sababu ya marafiki. Wamekutana marafiki zao huko vyuoni na wapi, wakawatoa katika njia ya haki. Wapo. Na kuna watu wameingia misikitini, wameingia katika dini, wakakutana na watu ambao wana fikra mbaya, wakawatoa katika njia ya haki, wakawapeleka katika batili, wakidhani wako katika haki. Kwa hiyo si kila mtu anafanywa kuwa ni rafiki na kila mtu anastahiki kusikilizwa. Ndiyo maana sisi tunajidhahi nafsi zetu, tunajitoa muhanga nafsi zetu kulitahadharisha hili, na mara nyingine pia hatuogopi kuwasema wazi hao watu wenye fikra chafu, ili wewe uwajue kwamba jamani, tahadharini, msikae na mtu fulani, msimsikilize mtu fulani.